Naam, kwingineko mtazamaji, naanza taarifa ifuatayo kwa kunukuu, hatuna pesa za kuwaongezea magavana, mwisho wa kunukuu. Mtazamaji, hiyo si kauli yangu bali ni ya Rais Uhuru Kenyatta. Rais Kenyatta ameendelea kuwakashifu vikali magavana ambao wanataka kuendeshwa kwa kura ya maamuzi kwa lengo la kupata fedha zaidi mashinani. Akizungumza katika sehemu ya Kericho mjini katika ibada ama baada ya ibada ya Jumapili katika kanisa la Emmanuel African Gospel, Rais Kenyatta amewataka magavana kushirikiana kwa karibu na serikali ya kitaifa kutumia fedha walizopewa ili kuleta maendeleo nchini.
Lakini ukija useme pesa, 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 pesa sio kile kitu ambacho itakusaidia. Ile kitu itasaidia wewe ni bidii na kuungana na viongozi wenzako tutatue zile shida ambazo ziko.
Ni matamshi ya Rais Uhuru Kenyatta akiwakashifu magavana ambao wanashinikiza kufanyika kwa kura ya maamuzi kwa lengo la kupata fedha zaidi za kaunti.
We have done our best in year one. Katiba ilikuwa imetuambia minimum of 15%. We did our best to give you 32%. This year, we have gone further to 43%. My friends, let us not politicize things that should not be politicized.
Rais Kenyatta anawataka magavana kushirikiana na serikali kutumia fedha zilizopo kuleta maendeleo nchini na hasa kufanikisha ugatuzi.
Use this money. Use it properly. Help us grow this economy.
Rais amesisitiza kuwa serikali inaweza kugharamia tu mgao wa fedha ambazo zimetengewa maeneo ya kaunti kwa sasa.
Where else do you get money? Unless you get it from the citizens who pay taxes in this country. Itatoka wapi? Kuna pahali pengine pesa hiyo jameni itatoka? Nilikuwa nauliza jana kama kuna mti mtu anajua ambaye tunaenda na inazaa matunda ambaye ni pesa, hata mimi mnionyeshe huyo mti.
Magavana wa mrengo wa Jubilee ambao hawajaridhishwa na msimamo ambao umechukuliwa na Rais Kenyatta wametakiwa kujiuzulu na kuondoka serikalini. Kauli hiyo imeungwa mkono na kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti, Kithure Kindiki.
We have taken a position. If you are not happy with that position, the best thing you can do is to write a resignation letter, and then you go back to the people and ask for votes. And if you are voted as an independent candidate, nobody will bother you with party issues.
Kuunga mkono serikali ya Jubilee sio kufanyia mtu yoyote.
Kauli hii huenda ikapanua zaidi ufa baina ya wanajubilii ambao baadhi yao hawajaridhishwa na msimamo huu wa rais.
Ile wimbo ingine ya referendum, sisi hapa hatuna hiyo maneno.
Kama chama cha KANU, I am here to declare ya kwamba hiyo mambo ya referendum hiyo hatutaki kabisa.
Referendum hatutaki kabisa kabisa kabisa.
Tumechukua mwelekeo wa kwa pamoja. Wimbo huo hatuimbi.
Baada ya kuondoka Kericho, rais aliendelea na mikutano yake ya hadhara katika kaunti ya Busia. Mary Kilobi, KTN Leo Wikendi.